E bwana wananchi, tupo tena tunazungumzia Yanga pa. Ukimwona huyu mzee, nimeshasema kwamba ukimwona mzee Kadege, asilimia kubwa tunaizungumza Yanga. Asilimia kubwa tunaizungumza Yanga.
Yanga ndio kila kitu.
E bana, moja ya vitu ambavyo kuna siku mzee Kadege ulimpamba sana Prince Mpumelelo Dube, the smiling killer, mtoto wa mfalme huyu anakuwa huku anatabasamu. Tulimzungumza sana hadi ukatengeneza mazingira ya kusema Yanga wewe ni bora hata mtu achukue mkeo nini. Umeona bwana, lakini nimekuona unaomba radhi sana, unamwomba mama watoto. Lakini tukaja kumzungumza pia ukasema Okello sio mchezaji wa kawaida kama watu wanavyomzungumza. Sasa huyu mtoto Allan Okello, Allan Okello, mimi ngoja niondoke na rumors ama tetesi hizi. Unajua ukisikia watu wanamzungumza bwana, nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini na baadhi ya media kubwa kabisa za mtandaoni wakizungumza leo ni siku ya 4 ama siku ya 6, kuna mawakala kutoka Uturuki, timu ya Fenerbahce, wanamfuatilia Allan Okello, wenyewe mnamuita the Star Boy.
Star Boy.
Bwana, huyu mtoto kwanza mbona amechangamka hivi sasa hivi?
Na mimi nafikiri nilikwambiaga. Unajua nyinyi sio, hebu hifadhini hizo clip tunazo kukula, tunakwambieni maneno ambayo muhimu kama haya. Nilikwambia huyu dogo huyu, huyu mtoto huyu. Kwa nilivyomwangalia anavyocheza timu ya taifa Uganda. Nilivyomwangalia anavyocheza kwenye academy, maana inaitwa academy ile kule Uganda, ilikuwa bado sio timu. Timu ni Yanga. Sawa. Tulimtoa kwenye academy pale. Wale si nani wao nini hao?
KCCI ya kwanza ndo timu yake. Lakini baadaye alivyoondoka Algeria kule, alivyorudi akaenda timu ya Vipers.
Akaenda Zote hizo academy zote hizo.
Ambayo ndio imemleta Sasa inaelezwa kwamba kuna mawakala wapo nchini hapa wana siku ya 4 hadi ya 6.
Hizo zote academy. Yaani hizo Ndio maana nimekwambia. Mimi sikio nilikwambia huyu dogo kwanza atauzwa mabilioni ya hela. Tafuta hiyo kilipo utaikuta hiyo. Huyu dogo ni mtu hatari. Haiwezekani ukawa unatumia mguu wa kushoto ukawa mjinga mjinga. Sijai kumuona huyo mtu mimi. Nikiwa na mimi mwenyewe nilivyokuwa nacheza mpira mguu wa kushoto.
Mguu wa dhahabu wanasema.
Mimi nilivyokuwa nacheza mpira, hamna tofauti na Lunyamila, hakuna tofauti na huyu nani babi tumtaja hapa Kasimu yule babi yule. Yaani hamna, yaani watoto watumia miguu kushoto. Hakuna tofauti. Sana sana mimi labda ndio nilikuwa na kasi tu zaidi.
Ukiachia Allan Okello tunamzungumza hapa, lakini nimemwona naye mtoto Shahan Hamis.
Umemwona Shahani yule?
Sasa hivi naye ni hatari.
Anaingia kwenye mfumo. Na vile vile atakuja mtu hatari yule nimekwambia.
Ulisema pia. Yaani wewe mzee,
Mimi nakwambia jamani mpaka Faridi Musa hatari.
Ulisema yani. Bwana, kwa hiyo Allan Okello tukimtazama, watu wanaoanisha, mimi sitaki tutaje majina ya wachezaji ambao wako wafananisha. Lakini tumzungumze kidogo Allan Okello kwenye eneo la uliniambia kwamba ukimtazama ana miaka 25, lakini ukimtazama ulisema kama ana miaka 19 au 20.
17, 18, 19, 20.
Yani anaonekana muonekano wake umri mdogo, ila umri wa namba ni mkubwa. Hii pengine labda amekomaa sasa, ndio maana anaonyesha kile ambacho anacho.
Nimekwambia, mimi nilikwambia huyu mtu bado hajazoea ligi tu, alimetoka kwenye ligi ndogo ndogo. Unajua nyinyi ligi ya Tanzania msimu mnaichukuliaje? Ligi ya Tanzania ni kubwa.
Ligi kubwa sana.
Kwa hiyo unatakiwa ukija uje huko sawa sawa.
Ni ligi kubwa sana.
Kwa hiyo nikakwambia huyu atamtengeneza. Akikaa sawa huyu Allan Okello, utakuwa mwimbo hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Na timu nyingi zitakuja kumtaka huyu mtoto.
Mtoto hatari sana.
Yule mtoto unajua bwana, ule mguu kama una macho. Yaani wewe unaweza ukawa pale KMC pale. Ukawa upo Kigamboni, ukawa upo Mbagala, ukawa uko sijui Vikindu huko, ukawa sijui Mkula Pwani kule Kibaha si wapi. Pasi na kukuta pale pale ulipo.
Kwa sababu nakumbuka pasi zake mbili, moja ya Maxi Mpia Nzengeli na ya Shabalala.
Zile pasi hata wewe na miaka yako ya 50 sijui ngapi, sijui shida 40 na ngapi hiyo. Zile pasi unafunga tu. Pasi inakuelekeza kabisa kwamba nimefika, natakiwa niweke pale.
Inafika hii hapa. Weka hapa.
Pasi na macho.
Weka hapa.
Dogo anajua kuwapunguza watu wawili watatu. Kwa macho yangu anawapunguza. Alafu anamwekea pale Dube.
Alafu ujue tunamzungumza Allan Okello wakati upande wa pili wanasherehekea goli, nyinyi mnasherehekea clip.
Dube akitaka anamaliza tu. Achana na habari ya goli na nani, Chama, Chama, mwenye miaka 75 yule.
Mmenunua clip ya Allan Okello akimlisha nyasi mtu.
Mpaka ameng'oka meno na pua juzi ya kucheza, anaumwa anapokuambia hivi. Beki wa Simba yule Shani si yule?
Hajacheza?
Hajacheza, kashangoka hii ya chini pua, hii ya chini imengoka, hiki na meno kangoka, anaumwa.
Bwana.
Chenga alipigwa pale siku ya big match ile, siku ya tucheza wao na sisi. Alipigwa chenga akaburuzika, akawa anatembelea kichwa, anakuambia anaburuza chini, ameng'oka pua na meno. Allan Okello huyo. Unajua unapomzungumzia Chama, mzee Chama kama Chama, si maisha na Allan Okello. Kwanza Allan Okello umri mdogo, ana kasi, ana yani sijui nisemeje sijui. Yule dogo ni hatari, anatumia mguu wa kushoto. Watu wamfanishaje? Ndio maana nilikuwa naambia toka zamani, usimfanishe Messi na mchezaji wowote hapa duniani. Kwa sababu nini? Ya mguu wa kushoto. Mtu ukimwona anatumia mguu wa kushoto, huo mguu una macho. Mungu aliumba kitu cha ajabu. Wanasema wenyewe kitaalamu wanakuambia ni mtu mlemavu.
Kwa mtu mlemavu anapo wewe bwana Mimi mwenyewe nilikuwa na buruza wewe bwana,
Mguu wa kushoto. Kumbe mguu wa kushoto ni ulemavu.
Mguu wa kushoto ni ule wanasema kwa sababu hata unapotembea huwezi kutembea sawa sawa, utatembea kama kidogo kama una bendi hivi.
Oh.
Hata mimi nikitembeaga labda mtaani huwa anasema bwana vipi mguu umeumia? Niko Kama una ndio hii Mungu alivyoweka.
Nakuona hivi.
Lakini mpira ukipata bahati umezaliwa tumia mguu wa kushoto. Hata kama mtoto leo anazaliwa hapo Temeke Muhimbili, anatumia mguu wa kushoto, mtoto ni hatari.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba Allan Okello amempoteza Pacome sasa hivi.
Sio kufananisha na watu wa ajabu ajabu hao.
Unajua
Poteza Pacome, poteza siu nani, siu nani, Nani siu Chama.
Yule ndo anaimbwa yani.
Kwanza Chama ndo mzee kabisa. Unajua hao wote ni watu wa Chana nao.
Tuzungumzie kwenu Yanga. Yanga sasa hivi yani Sasa hivi ukizungumza mchezaji unazungumzia Allan Okello.
Hakuna pale kufananisha. Okello tu. Okello hatari nimekwambia.
Starboy.
Wewe Pacome mwenyewe amekubali kwamba udogo hatari.
Unamuona mwisho wa msimu na kaja dirisha dogo tusijisaulishe.
Kaja juzi, sio juzi, sema juzi.
Kwa unamuona kuwa ana bato kubwa na Chama kwenye mbio za MVP?
Yaani kama ataendelea kuwepo, kama tukuamua kumuuza sasa hivi.
Msimu kesho kutwa unaisha huu mwezi wa 5.
Ngoja tumalizie mechi 5 6 zilizobaki.
Hii mwezi Mei, huu mwezi tunamaliza.
Alafu kama Yanga ataamua kuchukua mabilioni ya fedha hayo. Sawa bwana. Kama hata amua kuchukua mabilioni ya fedha. Hakuna kumweza Okello nimekwambia. Yaani ufalme wote pale anachukua ule.
Akiondoka hapo ndo tutakapoona kama mchezaji wa kucheza Afrika au mchezaji Ulaya. Alafu tuwashindanishe.
Na akienda kule ataenda kuika vile vile. Kokote atakakokwenda, hata kama akienda barani Ulaya atawika vile
Kwa sababu anatumia mguu wa kushoto.
Atawika tu.
Bwana ndio tunamaliza hivyo bwana. Hii ni SAT Media Sports Corner, tunazungumza michezo tu.
Au kwa haraka haraka nikuongeze kitu. Wewe angalia mabeki wetu wa kushoto.
Ndio.
Kina Mohamed Hussein, sio kina mpaka Joshua, hasa Joshua yule. Yule mpira alikuwa hana kipaji yule.
Oscar Joshua. Oscar Joshua.
Alikuwa hana kipaji.
Alafu yule mwandishi wa habari mwenzetu unajua kasomea uandishi kabisa.
Alikuwa hana kipaji yule. Yule mazoezi tu. Lakini Mwangenani alikuwa anaweza kumpita yule. Kwa sababu ya mguu wa kushoto. Mtoto atumia mguu wa kushoto ni fundi. Kwa hiyo Okello ni fundi hapa Tanzania, hajawahi kutokea. Yaani Yanga tulichukua ile dhahabu, ndio maana tumwambia injinia akamchukua huyo mtoto. Simba wameshindwa hela hawana, amchukue haraka huyo mtoto. Huyo leo anauza mabilioni ya fedha.
Allan Okello, the star boy.
Wewe bwana wewe.
Bwana tunaondoka hivyo, mimi na mzee wangu mzee Kadege tunakuacha hivyo.
Yanga kiboko jamani.
Sasa wewe utatuambia, tudondoshee comment pale chini.
Hey.
Hakikisha unafuatilia peji zetu na YouTube kule kwa jina la SAT Media, subscribe ile wa kwanza kupata taarifa zote tunapoziweka, hadi TikTok pale kwa jina la SAT Media pale. Twende pale, alafu tunaona mambo mengi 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 sana. Udambu udambu unauona hapa, basi utauona katika kila page ya SAT Media. Kama nilivyokuambia, mimi ni Libero Kione Hamisi Mauruku, sambamba kabisa, au tunasema alongside mzee Kadege. Nyuma ya kamera yupo director Mu.
Mzee Kadege.
Tunamaliza hivyo kwa siku ya leo. Bwana, tukisema ting tapa ting tunasema kitu baada ya kitu. Waya say.
Asante sana.